Waswahili wanasema lililo moyoni linaibwa na ulimi au mkono pia. Wangapi waliotia nia, mimi Jumapili bwana sitaki matatizo, nitaangalia kwenye TV, hamna joto hamna nini? Wangapi? Alafu mwenye Qurani yake anawaona. Haya, kipindi chetu leo kipo na leo zawadi zimeongezeka. Kuna ndugu yangu kabisa kabisa, mtu wa kheri, ametusupport kwa kanzu. Kwa hiyo leo zinatoka tende na kanzu, chemsha bongo, maswali ndani ya Ramadhan. Aliyetoa hizi kanzu Allah amvishe duniani hadi akhera, yeye na wazazi wake na kizazi chake. Taji kwa sababu hataki kutajwa. Kawaida yetu nyinyi mnatuuliza maswali matatu ndani ya Ramadhan, sisi tutawajibu hapo hapo biidhnillahi kama tunapaweza. Niko na Sheikh Hamza, tutasaidiana. Nikichemka mimi atajibu yeye, akichemka yeye nitajibu mimi. Tukichemka sote tutaomba tulete majibu wakati mwingine. Baada ya hapo, tuna maswali yetu manane tunauliza sie, mkipata she tende pamoja na kanzu pamoja, si ndio? Nane kwa nane hizo. Haya, kwa leo unaondoka na tende na kanzu. Maswali ulizeni, mwenye swali aje uliza maswali yaliyokwenda shule, sio fimbo ya Nabii Musa ilikuwa mti gani, mninga, mtondoo. Hiyo haina maana kwako, hata kiwa mninga ukusaidii kitu. Shehe, una swali kigongo, uje ulize.
Na swali ni moja tu, usianze ABC.
Mi swali langu shehe, katika jamii zetu na mitaani huko kuna Waislamu wanauzia watu chakula mchana mwezi wa Ramadhani, na ukiwauliza wanakwambia ni sahihi, si makosa kwetu kuuza chakula, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattakun. Akasema katika aya hii haijatajwa, hawajatajwa Waislamu, wametajwa waumini, na sisi tunauzia Waislamu. Je, ni sahihi? Ndio swali langu.
Asante.
Hata kupika sio?
Wanapika mchana.
Haya, swali, kuna Waislamu mchana wa Ramadhani wanaendelea kupika mahoteli yao, restaurant zao. Mama ntilie kama kawaida anapika, hoja yake anawapikia wasiokuwa Waislamu. Wanawachuoni wa Kiislamu wanakubaliana ya kuwa ni haram mtu kupika chakula mchana wa Ramadhani. Wasiokuwa Waislamu wapikiwe na wenzao, sio upikiwe na wewe. Wanaodai madai haya wanazuga tu, shida yao ni kutafuta pesa tu, tamaa tu. Walioruhusiwa, mahoteli yaliyoruhusiwa kuwa wazi ni mahoteli ya barabarani, njiani, Chalinze, Korogwe, sijui wapi, mabasi yanayosafiri. Wale ni wasafiri wakati wote wanaweza wakala mchana wa Ramadhani. Lakini nyumba hii ya pili, mama ntilie kama kawaida unauza Temeke na Waislamu asilimia 99.9. Hapana. Mama ntilie wa Kiislamu wenye imani wamebadilisha staili sasa hivi, hawapiki mchana, wanapika futari. Haifai kupika chakula mchana wa Ramadhan, huko ni kukosea hurma ya Ramadhan, utukufu wa Ramadhan na hishma ya Ramadhan. Kwa sababu ukifungua mlango huu, kuna wale Waislamu ambao ni makobe wanafunga kwa sababu pakula hawana nyumbani, hapapikwi, na wao wataunga. Utasema nini? Oh, mimi napika, kuna wagonjwa. Wagonjwa wa kwako, wa babako, si wana makwao, wanauguzwa na wazazi wao na ndugu zao. Kwa hiyo si jambo jema mtu kupika mchana wa Ramadhani, wallahu aalam. Swali la mwisho bali, mwachie huyu, mwachie huyu, maana kanyanyuka kabla yako.
Je, ni kipi zaidi chenye uzito mbele ya Allah? Ima kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kikamilifu na kwa kufuata taratibu zote, au kuswali swala za usiku kama kiamu na tarawehe? Na je, mtu huyu ambaye anafunga lakini pia haswali tarawehe Pungukiwa vipi katika fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Ramadhan, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni mambo mawili, siyamun wa qiyam, ni funga na kisimamo. Zimekuja hadithi mbili alizozipokea Alimamu al-Bukhari na Alimamu Muslim, hadithi ya Abu Huraira. Bwana Mtume anasema man sama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kumwamini Allah na mtume wake, ukweli wa kuamini na kuamini ya kuwa hii ibada imetoka kwa Allah na akatarajia malipo kutoka kwa Allah, mtu huyo zawadi yake atasamehewa madhambi yake yaliyokwisha tangulia huko nyuma. Kisha akasema tena hadithi ya Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Huraira yule yule, man qama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama usiku wa Ramadhan. Kusimama maana yake nini? Katika kuswali swala za usiku, na tarawih ni swala katika swala za usiku, huswaliwa mwanzoni mwa usiku. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema atakayeamka usiku wa Ramadhan akaswali swala za sunna, tarawih au tahajjud, kwa kumwamini Allah na mtume wake, ukweli wa kuamini, na akatarajia malipo kutoka kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, huyo naye atasamehewa madhambi aliyokwisha yatanguliza. Mwezi huu una mapacha wawili, funga na kisimamo ni mapacha. Swala ya tarawih ni swala ya ajabu, ni swala ya aina yake, haipatikani katika mwezi wowote isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwa taarifa yenu, swala ya tarawih imeanzishwa na bwana mkubwa mwenyewe, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna wajinga wajinga, na ujinga si tusi, ni sifa. Narudia kwa msisitizo, leo kuna wajinga wajinga wanasema swala ya tarawih haikuthibiti, wakati alimamu al-Bukhari na maimamu mbalimbali wanapokea hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yeye ndiye aliyeanzisha swala ya tarawih na akaswalisha kwa muda wa siku 3 mfululizo, tena jamaa. Ameingia msikitini siku ya kwanza bila kuambia masahaba, anaswali tarawih peke yake. Masahaba walivyo kwa Mtume hawakai mbali, wakaona Mtume anaswali wakaunga. Msikiti umekuwa na watu wengi. Kesho Mtume akarudi wakaunga, kesho kutwa wakaunga, msikiti umefurika. Siku ya nne Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kajificha nyumbani kwake, hakutokea, na alikuwa akiwachora, wamejazana maradufu kuliko siku zote, wanasikia raha. Kuna swala ya ajabu imekuja, inaswaliwa mara baada ya swala ya Isha na baadia ya Isha, anawachora tu. Asubuhi yake msikitini akawaambia, nimekuoneni vizuri mliokuwa mkiyafanya. Lugha nyepesi ya sasa hivi, nimewachubulia tu, sikutaka kutokea. Kisha akawaambia kwa nini hakutokea? Anasema nimechelea, nimechelea, ningetokea tena siku ya tatu au siku ya nne kuwaswalisha. Khashitu an tufrada alaikum, nimechelea Allah asija kashusha amri, tarawehe nayo ni fardhi, ningekupeni uzito upo. Kuanzia hapo hakuswalisha tena jamaa, akawaambia kila mtu aswali peke yake peke yake. Kuswali jamaa makosa si makosa. Kwa nini aliswalisha yeye siku tatu shekhe? Kwa nini hakuendeleza? Sharia ilikuwa bado inaendelea kushuka, alihofia Mwamba Jibril asije akashuka na aya tarawehe fardhi. Yaani ambieni wazee wa magimbi na mashurba, tungeweza fardhi? Tungeomba hiki kitu kiishe haraka kabisa. Tungeweza. Mtume bwana ana huruma sana. Kwa hiyo ikaenda hivyo, Sayyidina Umar akaifufua hii sunna, turudi tuswali jamaa kama Mtume alivyotuanzishia. Kwa nini? Wakati wa Umar hakuna sheria tena itakayoshuka, Uislamu umekwisha na mwenye dhamana ambaye ni Mtume ameshaondoka. Tumeelewana eh? Ukiacha kuswali swala ya tarawih hujapata dhambi kwa sababu ni sunna, ila umepata hasara. Sasa chagua mwenyewe, hasara au dhambi. Swala ya tarawih, Bwana Mtume anasema ukiswali usiku, ukiamka usiku wa Ramadhani kwa imani ya dhati kumwamini Allah na mtume wake na kwa kutarajia malipo kutoka kwake, unasamehewa madhambi yako yaliyokwisha tangulia. Sasa chagua mwenyewe, pool table, karata, dumna, Ramadhani kapu, chagua mwenyewe, au ibada ya swala ya tarawih. Kwa taarifa yenu, mwanadamu atakapoingizwa kaburini atatamani walau sekunde kadhaa aswali rakaa mbili, atajua thamani ya ibada ya swala. Nadhani nimekujibu shekhe wangu. Ama kusema mimi sifungi kabisa, nitaswali tu usiku, haya ni makosa makubwa sana, kwa sababu funga ni fardhi. Wallahu a'lam. Ilikuwa swali la mwisho, si ndio? Kamaliza, si ndio? Mzee anang'ang'ania huyo. Naogopa watu wa Bukoba. Mtu wa wapi? Makaba kaja profesa hapa katuambia TRA kawapa yeye jina. Hebu njoo tupe na wewe. Nasema hivyo kwa sababu na makatibu wawili, katibu mkuu na katibu msaidizi. Katibu wangu msaidizi mtu wa Bukoba. Ndio maana nawatania wa jamaa. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Mimi naitwa Abduli Hassan Mushi. Mimi nimefiwa na baba na wiki 2 nimezaliwa. Mama kaniacha na miezi 2. Nimelelewa mangu mdogo alikuwa Bamedi. Sijabahatika kusoma dini shehe. Mimi naomba nisomeshe Qur'ani nijue sana niwe kama wewe shehe.
Kwa swali huna.
Na swali ni swali unauza hiyo, tunaomba nijue Qur'ani zaidi. Sijasoma Qur'ani, sijasomeshwa na wazazi. Nimefariki niko mdogo.
Unaishi wapi?
Naishi Tabata Kimanga.
Tuna madarasa ya Qur'ani sisi alhamdulillah.
Naam.
Hapa msikitini kuna darasa ya Qur'ani, pale ya kuna darasa la Qur'ani.
Naam.
Wewe mwenyewe jipange tu, Ramadhani ikiisha njoo kuunganisha vijana wa kusomesha, vijana wadogo wamehifadhi Qur'ani nzima, wana viraa mbalimbali, watakupiga vitu bila wasiwasi tena bure, na msahafu utapewa bure na juzuu bure.
Naam.
Yaani gharama ni mguu wako au nauli yako. Unasema asante.
Naam, nashukuru sana sana. Ndio swala yangu tu.
Asante. Tumemaliza. Tunakwenda kwenye maswali yetu. Maswali yetu Yusuf. Haya.
Joka joka.
Maswali. Sheikh Hamza, uliza swali. Katibu ulete kanzu na tende. Uliza swali. Sheikh, tuone
Zima hiki.
chini si.
Jamaa kazivuruga hizi maiki. Swali la kwanza, njoo tuelezee na ututajie miezi 12 ya Kiislamu kwa mtiririko, na pia ututajie mwezi wa Ramadhani ni mwezi wangapi katika miezi 12.
Sheikh Hamza bwana, digrii yake ni digrii ya sheria. Na wanasheria wanakuwa wakali wakali tofauti na mimi, digrii yangu ni digrii ya dawa. Nilikuwa najua kwamba atawapiga piga kidogo. Mtaona ya mambo mepesi mepesi, si watu wa dawa, tunajua eh. Haya, rudia swali lako, hawajaelewa
Njoo tutajie miezi 12 ya Kiislamu kwa mtiririko, kwa mtiririko.
kwa Kiarabu au Kiswahili. Mfungo mfungo mfungo.
Sio mfungo, Anza kama ilivyo Ramadhani inaitwa Ramadhani na inayofuatia. Ututajie kwa mtiririko, na pia ututajie mwezi wa Ramadhani ni wangapi katika miezi 12. Haya, njoo haraka.
She mswali Mtume.
Kwa sababu hawajifunzi, wamekariri Januari, Februari, Machi.
Unaweza? Njoo fast. Twende fasta jamani. Tumewasimamisha mafundi na mwenyekiti tusamehe sana kwa kweli. Hii programu hii naifanya miaka mingi sana veterinari, sasa veterinari ushavunjwa.
Haya, simama.
Fasta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Haya, tutaja wa kwanza
Mwezi wa kwanza ni Muharram, mwezi wa pili ni Rabiul Awwal, mwezi wa tatu ni Rabiul Akhir,
Muharram, Rabiul Awwal. Sheikh kakosea?
Kashabuku.
Kashabuku.
mwezi wa pili ni Jamiul Awwal.
Sheikh kabuku. Sasa wewe si mkali mwanasheria, piga chini, aje mwingine.
Kashabuku. Haya.
Hapana.
Akitoka huyu unakuja wewe. Basi hili swali bwana, sio akishindwa kuna watatu, nitaomba ulipunguze.
Tuna change.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muharram, Jumadul Ula,
Haram.
Muharram, Jumada al-Ula, Jumada al-Thani, Rabiul Ula, namnukuu sawa eh?
Jumadul Ula, Jumadu Thani, Rabiul Ula, Rabiul Thani,
Eh?
Nenda nenda.
Sheikh.
Rabiul Thani.
Eh? Sheikh anasema tayari kashatoka kwenye reli.
Tukianza Muharram.
Kashatoka katika reli. Haya, aje mwingine wewe.
Assalamu alaikum.
Sasa swali hili moja linachukua muda jamani. Huyu awe wa mwisho.
Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Awwal, Jumada Thani, Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja.
Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Thani, Rajab, Shaaban, Ramadan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Sheikh amepata amekosa?
Amepata.
Amepata. Takbir.
Allahu akbar.
Kumbe kuna mwamba hapa Yusuf. Leta kanzu ya tende.
Swali jingine
Wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ni wangapi katika miezi 12?
wa tisa.
Mashallah.
Ni mwezi wa 9 sawa na Septemba. Mgeni rasmi anakupa mwanangu Yusuf.
Haya.
Haya.
Shukran.
Mpe mkono basi. Shuma. Haya. Kama kawaida yangu maswali yangu mepesi mepesi. Aje mwamba mmoja atuambie kuna hadithi mbili za Bwana Mtume zinagongana. Hadithi ya kwanza imepokelewa na mkewe Bibi Hafsa. Hadithi ya pili imepokelewa na mkewe Bibi Aisha. Hadithi ya Bibi Aisha anasema siku moja Bwana Mtume ametoka msikitini alfajiri, ubao unamuuma. Watoto wa mjini wangapi wanajua ubao? Kwa mtoto wa mjini sunna, ubao unamuuma.
Wachache
Yaani Mtume ameamka na njaa, katoka msikitini alfajiri, anamfuata mkewe Aisha, anamwambia mke wangu, hal indakum shay, kuna chochote kitu? Nasikia njaa, nasikia ubao. Bibi Aisha akasema, Rasulullah, la, leo pangu pakavutia mchuzi. Akasema, fa inni idhan saim, basi kama hivyo natia nia kuanzia sasa mimi nimefunga. Pope alfajiri kashaswali. Lakini hadithi ya Bibi Hafsa inasema mtume huyo huyo anasema, man lam yubayyit siyama min al-layli fala siyama lahu, asiyetia nia ya kuamka na funga tangia usiku hana funga. Na hadithi zote sahihi. Yaani Mtume anasema asiyetia nia tangia usiku kabla ya alfajiri kuingia hana funga. Ila yeye tunashangaa hapa leo baada ya swala ya alfajiri kweupe tena baada ya kukosa msosi ndo anatia nia ya kufunga.
mwenyewe. Na
Which is which? Kizungu cha kibongo.
Shehe, nimeshafika hapa, najibu mwenyewe.
Mwenyekiti tu, mwenyekiti. Mwenyekiti.
haya.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwenyekiti wa msikiti huu jamani. Wa alaykum salam.
Ni kweli hadithi ya Mtume ni sawa sawa, lakini ni funga ya faradhi. Funga ya sunna hata ukiamka unaweza ukanuia wakati huo.
Takbir. Jamani, mkimwona mwenyekiti kapiga kibrazameni hapa yoya, ujue yuko kazini.
Haya.
Tunamwekea usiku hapa, anaomba dua zote tumalize, aendelee na madirisha yake. Allah amlipe kila la kheri. Anasimamia sana nyumba ya Mungu na Allah atamsimamia.
Amin. Yeye zawadi ya Pacha.
Anasema hadithi ya Bibi Aisha, Mtume anakuja baada ya alfajiri, nasikia njaa, kuna chochote? Ile haikuwa Ramadhani. Ushahidi kama kwa Ramadhani hivi Mtume baada ya alfajiri Ramadhani anaweza kuomba msosi. Kwa hiyo ni wazi kabisa haikuwa Ramadhani. Kwa hiyo Funga za sunna unaweza kutia nia hata katikati ya mchana, ili mradi kama hujala kitu. Ila ya Bibi Hafsa asiyetia nia tangia usiku hana funga, hiyo anakusudia funga ya fardhi. Sasa mwenyekiti, leta tende na nani umpe haji. Haji rafiki yako anakuwekea. Anapata, ana watu wake wengi tu.
Naam.
Shukrani. Shamza, twende fast.
Haya, aje mtu hapa tutajie vita viwili vilivyowahi kutokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Allahu Akbar.
Chap chap.
Na hapa natia kachumbari kidogo. Ramadhani ya maswahaba ilikuwa Ramadhani ngangari. Sio kwetu sisi Ramadhani kwa wanalala, tunakosa saumu kwa hivi. Ngoja nikuulizeni swali moja, nyie Wazaramo wenzangu nyie. Hivi kwa nini hamchezi karata mpaka Ramadhani? Hivi kwa nini hamchezi jumla mpaka Ramadhani? Cha kushangaza, baba lao Ibilisi kafungwa, lakini Muislamu bado ana mawazo kwa shetani. Shetani ananunua mapema karata zake, yuko gere ta ta hopa si nini nani kukumbusheni majina ya wale tulikuwa watoto tumecheza bana, acha kusema uongo bwana wewe. Shupaza na mwingine nani yule? Jokeri. Sasa ama Jokeri Ramadhani tu, Ramadhani ikiisha eti karata zimepotea. Sasa Ramadhani ya maswahaba mpaka vita vya jihadi watu wanapigana. Sheikh anakuambia uje umtajie vita viwili vilivyotokea ndani ya Ramadhani. Sheikh njoo.
Karibu.
Mimi napenda sana majasiri kama na usiwaone hivyo umevaa kibrazameni kwa dharau.
Vipi, umeangalia Google nini?
Asalamu alaikum. Kwanza ilikuwa ni vita ya Badri katika tarehe 17 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini vita ya pili ilikuwa ni vita ya kufunguliwa kwa msikiti wa Mecca.
Takbir.
Meka.
Maka.
Kabisa. Nikasema sio mwenzetu ni maana sisi Meka wenzetu sisi Makka au sio?
Naam. Kapata bana.
Sheikh, chukua maiki hii. Sheikh, tuambie Sheikh.
Naam, vita vya Badri vilipiganwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni tarehe 17 na vita vya Fathu Makka naye ilifunguliwa Makka mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kapata.
Mashaallah.
Naam.
Takbir. Haya, Yusuf mpe huyo. Kanzu
Bwana
Naam, mkono.
na nani?
nipa mkono.
Bwana njoo mpe mkono, anasema hujampa mkono.
Mpe mkono basi.
Barakallah.
Acha.
Sasa hizi kanzu bwana sisi tunatoa, inawezekana ikawa wewe bonge, kanzu ndogo au kubwa kwako. Sasa kama haikukutosha bahati yako, mtafute mdogo wako umpe. Zawadi ni zawadi, au sio?
Naam.
Sisi hatuwezi kupata muda wa kuwapima watu wote. Ndio hivyo. Haya. Swali langu mimi. Shamza nauliza swali.
Naam.
Nauliza swali.
Karibu.
Nitajie mgonjwa aliyesamehewa na sharia ya Kiislamu kutofunga milele na milele, na baada ya kusamehewa anapaswa afanye nini badala ya funga? Mbona upepo umeweza kuisha? Yaani swali mbili mwavuruga watu. Nitajie, njoshe, njoo. Nitajie mgonjwa aliyesamehewa kufunga milele na milele. Uislamu mwambie ni mgonjwa usifunge tena. Kwa nini asifunge tena? Na badala ya funga afanye nini?
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Wa alaikum salam.
Kichaa mwenda wazimu.
Eh bwana.
Kichaa mwendo wazimu.
Mwenda wazimu.
Tu. Bwana, mbona umekuja kwa nguvu sana?
Amesamehewa kufunga milele na milele.
Haya, kichaa mwendo wazimu badala ya funga sikasamehewa moja kwa moja. Ameambiwa afanye nini badala ya funga?
Yeye haruhusiwi kufunga maana yeye ni bado mwenda wazimu.
Sawa, ni bado mwendo wazimu.
Mpaka akipona.
Badala ya funga, huyu mgonjwa unamkusudia mie kasamehewa kufunga, lakini kawekewa chingine cha kufanya. Haya, huyu mwendo wazimu kawekewa nini?
Mwenda wazimu hajawekewa chochote maana yeye akili yake haipo.
Haya, asante.
Haya.
Najibu mimi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Mgonjwa ambaye amesamehewa yeye funga ni yule ambaye hatarajiwi kupona kwake, yaani maradhi yake ni yenye kuendelea.
Takbir.
Na atafanya nini?
Wagonjwa wako aina mbili, subiri. Wagonjwa wako aina ngapi? Kuna mgonjwa ambaye anatarajiwa kupona, umepata homa, infection, UTI, typhoid, malaria. Si ugonjwa ambao kwa idhini ya Allah huwa unaponaga. Ukipona kwa kuwa ulifungulia funga ilikushinda, baada ya Ramadhani lazima uje ulipe.
Ama wenye magonjwa makubwa, Allah awaponye na sisi atuhifadhi na tusitiri na magonjwa makubwa.
Allahumma Allahumma amin.
Mtu ana kensa, mtu ana kisukari kile kikali sana ambacho kufunga hawezi kufunga. Mtu sio na ugonjwa gani ambao muda wote anaishi na vidonge, sharia inamwambia wewe hutarajiwi kupona na funga hauimudu, ruhusa kula mchana wa Ramadhani. Haya, badala ya funga kawekewa nini?
Sawa, huyu ambaye la yurja shifauhu, baada ya funga yeye atalisha kila siku maskini mmoja.
Takbir, takbir inatosha.
Na
Inatosha.
Haya, mwanangu sikia takbiri, kisha kuja na kanzu tena, kapotea na ya rangi kabisa. Jamani, wenye wagonjwa nyumbani ambao hawana uwezo wa kufunga kabisa kabisa kwa sababu ya ugonjwa mkubwa usiotarajiwa kupona, au na mzee wako, mzee mtu mzima sana, kashakuwa dhaifu, hawezi kufunga, sharia inasema wameondolewa funga, lakini badala ya funga waje walishe maskini mmoja kila siku, sio watoe kibaba, walishe. Na shekhe
Haya, swali linafanana na hili la kwanza. Ni mzee yupi ambaye haruhusiwi kufunga wala kulisha wala kutoa kibaba?
kulipa. Takbir. Swali tamu sana. Mzee yupi ambaye kasamehewa vyote? Kasamehewa kufunga, kasamehewa kulisha, kasamehewa kulipa kibaba? Mzee wewe vyote tumekuondolea. Haya.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mzee aliyeruhusiwa hivi vyote, cha kwanza ambaye haruhusiwi kufunga ni yule mzee umri umeenda sana, ni hawezi kustahimili kutokaa na njaa. Pia huyu ambaye haruhusiwi pia kulisha vibaba wala nini ni yule mzee ambaye tunasema ni maskini, fakiri, hana uwezo hata wa kumtafuta huyo mtu wa kumlisha kila siku, ndo ameruhusiwa vyote.
Na lingine
Vingine ni viwili, haruhusiwi kufunga na haruhusiwi kumlisha mtu, ndo hivyo viwili.
ni kwa sababu gani?
Kwa sababu ya kwanza ni yule mzee ambaye yani umri wake umeenda, hawezi kustahimili kutokana na njaa kwa muda mrefu. Sababu nyingine, huyo mzee ni fakiri au maskini, hana hata uwezo wa kumtafuta mtu huyo.
Naam, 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 naam. Sheikh tumalize.
Tayari. Ni sawa.
Je, kapata?
Ni sawa.
Kapata.
Naam, kapata.
Ehe, mmemwelewa? Wazee watu wazima miaka 70, 80, wanyonge, hawana nguvu, hawawezi kukaa na njaa kwa sababu ya udhaifu wao na utu uzima, sheria imeondolea kufunga, lakini badala ya funga wameambiwa fanya nini?
Walipe.
Walipe, sio? Sasa shekhe ametoa swali, huyu kasamehewa kufunga kwa sababu ya uzee na kulipa au kutoa kulisha kasamehewa. Kajibu nini shekhe?
Kasema ni kwa sababu ya ufakiri wake na umaskini wake.
Ufakiri wake na umaskini wake.
Na umaskini wake hana chochote. Ni sahihi, lakini niongezee. Kuna yupo ambaye amesamehewa kabisa, hata kama angelikuwa na kitu hakuna cha kutoa, ambayo ni ameshakuwa hata ukumbukumbu zake zimeshaondoka, yani ni kama vile amerudishwa kwenye udhaifu wa mtoto mdogo kwa kukosa ufahamu na uelewa, hata anachokifanya hakijui. Huu ni maafu na anhu, hafungi, halishi wala hakalifishi chochote. Elewa. Hili amelipata sasa.
Haya, leta zawadi. Haya jamani, mwenye mzee nyumbani kwake, hata kama ni matajiri, mzee hana uwezo wa kufunga na akili zimeruka, sharia pia inamwambia kasamehewa, kwa sababu sharia inadili na watu wenye akili. Tumefahamiana wazee? Haya, swali langu mimi sasa, mjamzito na mwenye kunyonyesha, Bwana Mtume anasema inna Allaha wadaa anil musafiri shatra salati wa anil hamili wal murdi'i as-sawma, hakika ya Allah amemuondolea sehemu katika swala msafiri Na mjamzito na mwenye kunyonyesha kawaondolea funga. Swali, mjamzito na mwenye kunyonyesha ambao funga imewashinda baada ya dharura yao kuisha ya kujifungua au mtoto akachangamka, sasa anakula, sio hategemei ziwa la mama na anategemea na vitu vingine. Je, kipi sahihi kwao? Kuja kulipa kidogo kidogo funga au watalisha? Uje utuambie. Shehe kilemba kifunga Kiyemeni kabisa kama yuko Sanaa.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Sahihi kwao ni kulisha kibaba na ni bora zaidi, kwa sababu wengine wataona uvivu wa kurejesha saumu zote 30 kwa mwezi mzima.
Asante. Shekhe amechemka. Sasa kwa kachemka, si hiyo watoto wa mjini mshajua jabu kutoka kule. Sasa mtoto wa mjini akutana na watoto wa mjini wakutana na mtoto wa mjini mwenzao. Sasa jamani, kuna ikhtilafu baina ya maulama juu ya mjamzito na mwenye kunyonyesha.
Swali limekufa.
Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar wao wanasema mjamzito na mwenye kunyonyesha funga ikiwashinda watakula mchana wa Ramadhan na watalisha tu, hawatolipa funga. Msimamo masahaba wawili. Kauli sahihi, mjamzito na mwenye kunyonyesha hukumu yao ni sawa na hukumu ya msafiri. Kuna msafiri wa kudumu, msafiri kaondolewa funga na kapunguziwa swala, ndivyo sivyo? Lakini baadaye kaambiwa nini? Fa'iddatun min ayamin ukhra.
Min ayami.
Na kwa kuwa dharura ya mjamzito sio endelevu, kuna mjamzito akapata ujauzito leo alafu anajifungua qiyama. Sheikh, kusikia hiyo? Ujauzito ni miezi 9, Allah awafanyie wepesi, semeni amin. Na kunyonyesha pia ni muda tu. Kwa hiyo bwana, waambie na wake zenu wasipende mteremko. Kauli sahihi ya wanawachuoni wanatakiwa walipe funga, kwa sababu hukumu yao ni sawa na hukumu ya mgonjwa anayetarajiwa kupona. Tumefahamiana eh? Kwa swali tumeliua kwenye elimu tumetoa. Shamza twende.
Haya, kuna vinavyofunguza ambavyo havina ikhtilafu za wanawachuoni.
Mabaki mangapi?
Nataka nitajie vitano tu peke yake katika vitu vinavyofunguza funga ya mfungaji. Vitano tu visivyokuwa vile ambavyo ni mukhtalafu fihi. Hamjasikia swali? Bwana, nimesema hivi, kunavyo vitu vinafunguza funga ya mfungaji. Vipo ambavyo ni mukhtalafu fi na vipo ambavyo sio mukhtalafu fi. Nataka nitajie vile ambavyo sio mukhtalafu fi, vitano tu peke yake.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam.
Cha kwanza kula kwa makusudi. Cha pili kunywa kwa makusudi. Cha tatu kumwingilia mkeo kwa makusudi. Cha nne kujitoa manii kwa makusudi.
Cha nne.
Na cha tano kujitapisha kwa makusudi.
Haya. Tayari sha.
Amepata?
Amepata.
Haya. Yusuf. Mpe mkono.
Mashaallah.
Haya. Eh?
Mbili.
Viwili baki. Nani anaweza kutuambia nini maana ya funga kilugha na kisheria? Du.
Haya.
Mwamba kanyanyuka hapo hapo.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wewe ongea tu, tutakusikia.
Funga kilugha ni kuzuia kitu, kisheria ni kujizuia kula na kunywa na kufanya yote yanayofunguza kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua,
Shamza kapata?
Kwa ajili ya
kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu.
Amepata. Funga kilugha ni kujizuia na kitu chochote. Ukisema mimi leo siongee na mtu yoyote kama Mungu, kesho maana bado unaonekana kufunga, lakini kufunga kutoongea, sio kufunga kula.
Sheria ni kujizuia, mpe bwana, kujizuia na kula na kunywa na tendo la ndoa mchana wa Ramadhani kwa ajili ya kujikurubisha na kumwabudia Allah. Swali limebaki moja na namwachia Sheikh Hamza apige kigongo.
Bwana. Do. Inabidi nijiseti kwanza. Allahu musta'an. Nitajieni aina tatu za wagonjwa. Aina tatu za wagonjwa katika funga ya Ramadhani. Nitajieni aina tatu za wagonjwa katika funga ya Ramadhani. Wote wanaona wananiangalia tu. Huyu ananisikiliza sikiliza mara kwa mara, huenda akapatia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aina tatu za wagonjwa. Mgonjwa wa kwanza ni mgonjwa mwenye maradhi yasiyo ya kudumu. Aina ya pili ni mgonjwa mwenye maradhi ya kudumu, na aina ya tatu akili, changamoto ya akili.
Bado.
Mgonjwa ni mgonjwa ambaye ana maradhi ya muda ambayo yanatarajiwa kupona. Aina ya pili ni mgonjwa ambaye ana maradhi yasiyotarajiwa kupona, na aina ya tatu ni mgonjwa ambaye akifunga basi ile swaumu inazidisha maradhi yake au inamletea shida katika afya yake.
Umechanganya. Hii ni moja katika hizo mbili ulizozitaja. Hiyo uliyoitaja ya mwisho.
Sasa naam, kachemka. Anaingia huyo mtata mwenye maswali ya mtatata. Sheikh akichemka, toa elimu na kuja mimi natoa swali langu la mwisho. Muda. Mwenyekiti hapa katuvumilia sana leo.
Haya.
Swali la mwisho.
Wewe ongea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mgonjwa wa kwanza ni mwenye maradhi ya kudumu, ya pili ni kichaa ambaye ana akili timamu, wa tatu ni mtu mzima.
Amechemka.
Umechemka.
Sheikh, toa elimu. Muda.
Maradhi katika funga yako aina tatu. Maana uzee sio maradhi, ni umri. Maradhi kuna yale ambayo ni jina tu, lakini si maradhi ambayo yanaweza yakamwathiri mfungaji, kama machunusi, sijui ngozi na nini, atafunga huyu wala haimwathiri chochote. Maradhi ya pili ni kama haya maradhi ya malaria, sijui typhoid, maradhi ambayo yanampa uzito mfungaji, ataruhusiwa kufungua ili aweze kujiuguza. Lakini maradhi ya tatu ni yale ambayo hayaponi, hayatarajiwi kupona. Ushanielewa? Ndio haya maradhi ya aina tatu.
Swali langu la mwisho. Swali la kigongo. Vijana wengine wanaita swali la kizushi.
Rahmatullahi wabarakatuh.
Karibia mbele.
Inaruhusiwa kumkisi mke mchana Ramadhani kama ilivyothibiti kwa Bi Aisha. Alikuwa Mtume akitoka nyumbani kwake anafanya kitendo hicho akiwa katika funga, kumkisi.
Kitendo gani? Sawa. Takbir. Takbir. Ensa moyo. Mwanangu yeye anasikilizia tu kama kapata leta zawadi. Ishaisha tayari. Anasema ishaisha. Jamani, jawabu ni kwamba ndio mfungaji anaruhusiwa kumbusu mke wake mchana wa Ramadhani. Bibi Aisha anaeleza tofauti baina sisi na Mtume. Kana sallallahu alayhi wasallam yuqabbilu wa huwa saim wa yubashiru wa huwa saim walakinahu kana amlakukum liirbihi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akibusu wake zake ili hali kafunga, bali alikuwa anaenda mbali, anawapapasa, anawashikashika hali ya kuwa amefunga. Kisha akasema tofauti baina ya nyinyi na yeye, yeye ni gangari, alikuwa ana uwezo wa kumudu kiungo chake, alikuwa ana uwezo wa kumudu kiungo chake. Sasa mimi na wewe tunaruhusiwa mchana Ramadhani? Wazee watia maji tia maji? Hapana, sisi haturuhusiwi zama hizi, wengi ni madhaifu. Kama kweli unajikuta sio dhaifu, unaweza kumbusu mke, Na usisikie joto na vyombo huko chini visishuke, hapo sawa. Lakini kama ni dhaifu, shehe wangu mwenyewe unalijua, busu moja linazalisha busu la pili, la pili mnakwenda kuharibu funga, huo ni mtihani. Mwisho, aliwahi kuja kijana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, naruhusiwa kumbusu bibia huyu? Mtume akamwambia ndio. Hadithi ameisahihisha Imam Al-Albani. Hapa ndio unaweza kubusu. Kesho kaja mzee, kesho kaja mzee. Haya, ya Rasulullah, huyu mtu mzima mwenzangu vipi, naweza nikambusu mchana? Akamwambia mzee wewe hapana. Masahaba akashangaa, ya Rasulullah, kijana jana ulimpa uruhusa, mzee unamkatalia. Ukisikia Imam Al-Albani amefafanua hadithi utacheka. Asema Mtume alikuwa ni zaidi ya mwalimu, anawatazama. Kamtazama yule mzee, kamgundua mzee kwa umri tu mambo yake kama vijana. Kwa hiyo Mtume alikuwa anatoa hukumu kwa mujibu wa watu walivyo. Kamtazama kijana, akasema huyu kijana kijana, lakini kijana kama mzee, si wapo? Na mzee lakini mzee kama kijana. Tunafahamiana eh? Eh? Kuna kijana lakini kama mzee na kuna mzee lakini kama kijana. Kwa hiyo kumbusu mke mchana Ramadhani kunaruhusiwa, lakini kwa sharti busu lisizalishe busu na usifike mbali. Mtume tofauti yake sisi na yeye, alikuwa anamudu kiungo chake akimpelekeshi mwenzangu mie dhaifu. Bora uchunge funga yako. Naomba Allah atakabali funga zetu, atakabali sadaka zetu, atakabali visomo vyetu, atakabali visimamo vyetu. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala umri mrefu wenye kheri na baraka, atupe siha na afya njema, na kama tulivyoona Ramadhani mwaka huu tuuone na mwezi wa Ramadhani wa mwakani na mwakani na mwakani biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane kwa Mkapa Jumapili.